Turudi ndani ya studio. Kuna lile swala ambalo liliweza kujitokeza katika zile gatuzi la wafugaji kutoka Samburu, kutoka Garissa. Wengi wanauliza, je, wametengewa kima cha fedha ngapi kuhusiana na swala hilo? Na pia wengine wanauliza, ndio tunasoma bajeti tunasema kilimo tumetengewa takriban shilingi bilioni 60, lakini fedha hizi zinamfaidi vipi yule mwananchi wa kawaida, yule mfugaji kule nyumbani, yule mkulima kule nyumbani? Labda nikianza na wewe Elizabeth.
Okay, asante sana Lulu kwa swali hilo. Tukiangalia upande wa livestock ama ufugaji, tukiangalia bajeti, pesa ambazo zimewekewa hiyo, I mean, that sector ni 18 billion, na tukiangalia kwa undani mambo hasa ambayo yametengewa katika hiyo 18 billion, unapata kuna mambo ya value chain, na hii ni kitu muhimu sana kwa sababu ukiangalia uchumi wa Kenya tunapata kwamba ukulima wetu ni ule wa primary, na tukitaka tuongeze value ama pesa, lazima tujaribu kuongeza value ya hiyo ya the primary product. So hilo ni jambo nzuri kwa sababu imetengewa hapo. Kitu cha pili pia kuna capacity building. Capacity building ni kusaidia wakulima kujua mambo, I mean, ukulima bora wa mifugo yao, na naona hiyo ikitimizwa, hao wakulima wa mifugo watapata faida. And then kuna kitu kingine pia hapo ukiangalia mambo ya ufugaji, ng'ombe ama mifugo hupata magonjwa. Ukiangalia bajeti hiyo pia pesa zimetengwa za kujaribu kucontrol ugonjwa, na hilo ni jambo zuri. Na ningependa pia kuongea maybe kwa juu ya irrigation because zinaambatana na ukiangalia bajeti ya mwaka huu ambao bajeti tunatarajia isomwe, utapata kwamba serikali imetenga pesa fulani kwa miradi tofauti ya irrigation.
Unyunyizaji,
Na moja ambayo nimeona ni mzuri sana, kuna vile watakuwa wanavuna maji. Kwa muda mwingi tunapata mvua, alafu kukinyesha maji tu yanapita na tunabaki na ukame. Lakini ukiangalia bajeti hiyo kuna mipango, kuna miradi ambayo serikali ya water harvesting.
yeah, water harvesting.
Kuna miradi zingine pia ziko hapo ndani ambazo ni serikali inajaribu kuongeza hekari ya mashamba ambayo yanalimwa through irrigation, na hilo litasaidia kuongeza chakula cha kwa, I mean the food basket in Kenya. So ningesema hayo ni mambo ambayo bajeti imelenga kufanya, lakini kile ambacho tungetia sisitizo sana ni the value chain, kuongeza value ya primary products, sababu hiyo ya kuongeza dhamani hiyo ni jambo ambalo litaongeza hata tuki in terms of export, I mean, kiwango cha even kifedha.
Thamani.
Sasa tukiangalia kifedha itasongesha sana dhamani ya production ya Kenya kwa kilimo. Asante.
Na Philip, umeweza kumsikia yule jamaa kutoka Samburu na pia yule mama kutoka Taita Taveta, wengi wakilia ngoa kuhusiana na masala ya ukulima, masala ya ufugaji. Ukimvunjia vunjia tu, yeye kama mkulima na mfugaji anafaidika vipi na kusoma kwa bajeti hii siku hii ya leo?
Asante Lulu. Jambo la kwanza ni kwamba ningependa kusema kwamba kilimo kiwe cha ufugaji, kiwe cha mimea, yafaa tuelewe kwamba ni jambo la serikali ya ugatuzi.
Mimea.
Lakini utapata kwamba serikali za ugatuzi zimepewa 3.385 billion. Na langu ni kuwasihi magavana wale waweze kufanya bajeti yao na waweze kuweka mkazo katika kilimo. La pili ni kwamba utapata kwamba kilimo cha ufugaji kimetengewa bilioni 18.8 na kile cha mimea katika ngazi za serikali ya kitaifa ni bilioni 46.4. Hii yote swali langu mara nyingi huwa ni kwamba mbona tusichukue sehemu hizi tuwapee magavana, wao ndio wako na wananchi pale mashambani, wataweza kujua ni nini inafanyika. Lakini utapata kwamba kuna ile inaitwa fertilizer subsidy, ile bottom up economic transformation inasema kwamba subsidizing production.
So utapata kwamba labda kuna mpangilio wa serikali kwamba ile mbolea, kwa sababu tumeangalia katika bajeti yenyewe mbolea katika ile kamati ya Finance Committee, maelezo yao ni kwamba wata zero rate, wame propose ku zero rate fertilizer, wame propose ku zero rate hata maize flour na kadhalika. So tunaomba ya kwamba ikiwa itawezekana hizi bilioni ziwafikie wananchi kule mashinani. Lakini jambo la muhimu pia ni kujua ya kwamba bajeti inakupea hivi na inachukua kwa mkono mwingine na inachukua huku.
Inakupea na huku inaficha na huku.
Sababu mkulima wa kawaida, tuseme wa mahindi, mkulima wa kawaida wa mimea mbalimbali, anatumia yale mashine, ile tractor, na ile tractor inatumia diesel. Diesel nayo tumesema kwamba tuweke VAT ifike 16%.
Imeongeza.
Kwa hivyo utapata kwamba kuna mchanganyiko katika bajeti, unapewa na inachukuliwa. Lakini jambo la ugatuzi, la ukulima kwa jumla ni la ugatuzi, na serikali inafaa ishirikiane, serikali ya kitaifa inafaa ishirikiane na magavana ili kufikisha kiwango ambacho kinafaa bajeti ipewe. Jambo lingine utapata kwamba wakulima wa mifugo mara nyingi wameumia sana kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo lile ningesii tu magavana na serikali kuu ni kwamba tuweke hela na za kuweza kufanya ile kuyavuna yale maji kama mwenzangu alivyosema, sababu utapata kwamba mifugo kule Garissa, Samburu, wapi kule Northern Kenya, baada ya muda kidogo wale wakulima hawana chochote. Tuliambiwa katika manifesto mbalimbali kwamba watakuwa na wanapatiana ile bima ya mifugo, lakini halijatokelezea kabisa katika bajeti hii ili tuelewe kwamba kuna bima ya mifugo ama serikali itafanya nini kwa upande ule. Hayo ndio naweza sema kwa upande wa kilimo kwa sasa.
Naam, umezungumzia swala la magavana, nitakuja kwa dadangu hapa kuhusiana na masala ya county. Umesema kwamba heri mambo ya mifugo pia ipewe county government, lakini tunaona kwamba wamepewa vitu vingi, lakini matunda sio rahisi kuyaona kwa baadhi ya kaunti. Kuna wengine wanajitahidi, lakini kuna wengine hakuna matunda yoyote yanaonekana. Je, unahisi ni nini haswa kinachopelekea matunda kutoonekana katika gatuzi za hivi sasa? Maanake unakuta kwamba hata kile kima umeweza kutengewa ni kidogo zaidi ya kile ambacho umeweza kukitarajia. Kwa hivi sasa wamepewa 385 billion.
Ni kweli kikatiba jukumu la ukulima ni jukumu la serikali za ugatuzi. Kwa hivyo tukiona kuwa fedha nyingi zinabaki pale juu, tunaona kuwa kuna shida. Lakini hiyo hiyo katiba tena inasema mambo ya research kama ni utafiti, hii inakuwa mambo ya juu. Kwa hivyo ningependa tukiangalia zaidi tuone kuwa kwa hii pesa ambayo imetengwa, pesa ngapi ni ya utafiti.
Wametengewa 5.8.
Kwa hivyo kama ni ile 5.8 utafiti, nafikiri hiyo ni sawa tukiwacha pale juu, kwa sababu utafiti nao unataka utaalamu fulani. Sababu pia tukija tu harvest ile maji ambayo tunasema tuikusanye, lakini mbegu ambazo tunatumia si mbegu ambazo zitaleta ile mazao tunataka. Kwa hivyo naona kuwa hakuna jambo ambalo linasema serikali za ugatuzi na ile ya juu haziwezi kushirikiana. Kwa hivyo nakubaliana na wenzangu kuwa ile pesa ndio inaweza kuwa iko pale juu, lakini kuna namna ambao wote wanaweza shirikiana na waone waipatie. Tumeona kuwa kuna ile conditional grants, wanaweza tumia njia kama hiyo kusema hii pesa ya ukulima tunajua kuwa hii kazi ni ya serikali ya ugatuzi, kwa hivyo ifike pale. Lakini jambo ambalo umeuliza mbona hatuoni matunda kwa kaunti zetu zote, tunaweza elewa kuwa ugatuzi imekuja, lakini baada ya miaka nyingi ya kuacha Wakenya wengine nyuma sana. Kwa hivyo hatuwezi ona kuwa ile changamoto ambayo tulikuwa nayo itatuliwe mara moja. Na ndiposa pia ukiangalia hii bajeti kuna ile equalization fund. Tutajaribu kuleta wenzetu pale ambapo wengine wako. Ukiangalia pia ile mazingira ambayo kaunti zetu ziko tofauti. Kuna wale ambao wana shida ya ukame, kuna kaunti tofauti tofauti.
Jambo lingine pia ni ile tunaita ile ushuru ambao wao wenyewe wanakusanya pale chini. Utapata ile ushuru ambao kaunti kama Nyeri inakusanya haiwezi linganishwa na kaunti kama Turkana. Kwa hivyo tunaona mambo tofauti tofauti. Lakini pia nikiguzia hapo siwezi kosa kuzungumzia mambo ya hii tunaita corruption. Kwa sababu ukiangalia bado hizi serikali za ugatuzi, kuna wale ambao ukiangalia mhasibu mkuu anasema ripoti zao za kutumia fedha ziko sawa, na wao ukiona basi unaona kuna matunda, unaona utofauti. Na kuna wale wengine nao vitabu vyao vinasema hawatumii hata ile kidogo imekuja vizuri. Kwa hivyo nikimalizia ni kusema kuwa ile bilioni 385 tunaweza ona ni kidogo ndio, na tunataka izidishwe kwa sababu ni haki yao kikatiba. Lakini pia tujiulize hata ile kidogo tunaitumia vipi, kwa sababu hata ukiongeza ilhali uangalii kuona kuwa vitabu vya serikali za ugatuzi zinatumika vizuri, haitakuwa sawa.
Vinatumika vizuri,
Na jambo la mwisho, tukiangalia pia ukulima, ningependa kuishikanisha pamoja na bajeti ya elimu, kwa sababu tukiongea kuhusu ile value addition, mara nyingi tunaona kuwa hii inafaa kufanyika katika ile vocational training, na pesa ngapi tumeweka katika ile vocational training ndio tuweze kukua na hiyo value addition. Kwa hivyo ningependa tukizungumza mambo ya bajeti pia tuangalie ile tunaita linkages. Ukulima unahusikaje pamoja na elimu, inashikanaje pamoja na idara ya maji, kwa sababu huwezi kuona moja bila kuangalia lingine.
zinauana zote.
Shukrani.
Kuna swala ambalo linajitokeza kati ya zile manifesto za Kenya Kwanza, ambao mmoja iliweza kujitokeza zaidi ni masala ya ukulima, ukisema kwamba wataangalia wakulima vilivyo na bajeti waliotengewa sio kidogo, lakini katika historia, kwa hiyo docket ni historia mbaya sana. Lakini endapo kila kitu kitaendelea kuwa kama kilichopangwa, je, una imani kwamba maisha ya Mkenya wa kawaida yatabadilika iwapo watastick na kile ambacho kimeandikwa katika bajeti?
Asante sana Lulu. Labda niseme ndio, iwapo kila kitu kinaweza kwenda sawa, lakini swala nyeti hapo ni je, kila kitu kitakwenda sawa? Kwa sababu kwa mfano hii pesa ambayo wamepangiwa kupewa, hiki kitengo cha fedha, ni pesa ambayo tunakusudia kupata kutoka kwa ushuru, na kama ambavyo umeweza kuona, hii ni bajeti ambayo ni nzito sana kwa Wakenya, na lengo kuu ama jinsi ambavyo serikali inakusudia kukimu hii bajeti kwa sana ni kutokana na taxes, yani ushuru.
Naam.
Lakini yule Mkenya, na sawia na yule Mkenya ambapo alisema kwamba utaendelea kukamua ng'ombe kutoka kupata maziwa ambapo huwezi kupata, yani you're milking a cow dry. So unaweza piga hesabu uone ya kwamba hii pesa kuna mambo na uwazi ambao tunafaa tuone na ule utekelezaji. Je, kuna uwazi na mikakati ya jinsi ambavyo utekelezaji wa kusambaza kwa hii pesa utafanyika, hasa kule mashinani? Maanake hii pesa itatoka kwenye national government kuelekea kule kwenye serikali za ugatuzi. Kwa hivyo tunafaa tuone ni vipi hii pesa itatoka kule kwenda kule chini, ndipo iweze kumfaidi mkulima kule mashinani.
Shukran sana Onesmus na wageni ndani ya studio. Ningependa kuendelea lakini mwenzangu ananiarifu kwamba muda wangu umenipa kisogo, manake wenzangu wanaingia studio kwa hivi sasa, Vicky na Trevor Ombija. Lakini kabla nimpishe Vicky na Trevor, naarifiwa kwamba moja kwa moja naelekea hadi katika katikati mwa jiji la Nairobi ambapo nakutana naye Seth Olale.